Hapa si Taifa wala hatuko katika dimba la Benjamin Mkapa. Tupo kwenye basi ama tupo kwenye kosta iliyobeba mashabiki wa Yanga. Hawako hata 200, wako wachache kweli kweli, lakini shughuli yake kama wako Taifa ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Wenyewe wanazungumza furaha hii nini hasa ambacho kinafanya wawe na furaha kupitiliza? Wenyewe wanazungumza, mimi nisomalizie maneno. Kaka, mambo vipi?
Bana poa sana mwanangu.
Bwana, mzuko umekuwa mkubwa kweli kweli.
Yaani kama kawaida, si unajaga sisi Yanga damu hatunaga shombovu yani.
Ndio. Jana wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kwa kupoteza.
Yanga sasa hivi usifanye masiala blaza. Yaani Yanga iko vizuri.
Ndio.
Yaani naweza kukupangia kosi lake mwenyewe ukashangaa. Yaani kama mwalimu anaamka vizuri. Yaani kwenye hii list ninayokupangia 1 Diarra, 2 Juma, au sio 3 Lomalisa, 4 na 5 Mamadu na Jobu, 6 acheze Bangala, 7 acheze Tuisila Kisinda, sio 11.
Ndio. Ndio.
Yaani 7 acheze Tuisila, 8 acheze Aucho, 9 na 10 Mayele na Mayele na nini Mayele na ule nani ule Musonda.
Ndio. Musonda.
Alafu Azizi atokee pembeni 11, kwa sababu juzi tulivyocheza kule, yani Azizi alionekana jinsi gani, yani kawafundisha kati ya mawinga kati ya Tuisila na ule Morocco jinsi gani ya kucheza wings. Yani sisi wingi zetu kule mechi imekuwa ngumu kutokana na kwa hawaingii kwenye, lakini kama mwalimu ataamua leo na Mungu atampa akili ya kupanga hichi kikosi nichokwambia. Hata hivyo kwa Yanga haijawa tatizo kutokana na Yanga sasa hivi sio Yanga ya miaka hiyo. Wachezaji waliokuwepo wana uwezo wa kuipigania jezi yao. Ni wao tu, yani waamke vizuri, Mungu atujalie tunapata ushindi.
Sawa, neno moja kwa mashabiki na wadau wa Yanga Afrika kuelekea mchezo wenu.
Yaani neno moja, sisi tunaenda kuchukua pointi 3, ngoma inasonga mbele. Yaani wanangu wa Yanga damu wasiwe na wasiwasi kabisa, leo tunarudi na ushindi.
Sawa. Ni mashabiki hao, lakini bado pia tuko na mashabiki wengine hapa, kina dada, na wao wanazungumziaje mchezo huo? Matumaini ya matokeo yako vipi? Mama, habari?
Nzuri, mambo.
Poa, uko vizuri?
Namshukuru Mungu napumua.
Vibe kubwa kweli kweli kuelekea kwenye mchezo wenu.
Hatuna baya wananchi. Mimi sina maneno mengi. Yaani wananchi leo tunashinda.
Jana mtani shughuli ilikuwa ndefu kweli kweli, wewe leo utachomoka?
Kwa staili yoyote, iwe mvua iwe jua, hata kwa goli la mkono imeisha hiyo.
Bana, ni mama huyo akijaribu pia naye kujinasibu ya kwamba matokeo kwao ni lazima. Bado mashabiki ni wengi kweli kweli, japokuwa si wengi kwenye hili basi, lakini kama nyuki vile, kelele za kutosha, mzuko wa kutosha. Hii inamaanisha kwamba wamejipanga kweli kweli nje ya uwanja, ya kwamba wanakwenda kuchagiza alama tatu muhimu. Labda umeandalia kipigo cha bao ngapi wewe kama shabiki?
Huu mpira siwezi kusema ni moja kwa moja kwamba nimeandalia kipigo cha bao ngapi, lakini kipigo kiko pale pale yani.
Ndio.
Iwe moja iwe mbili iwe ngapi, tunachotaka sisi muhimu kupata pointi 3 au mengine ziada.
Okay. Bwana, neno moja kwa mashabiki na wadau ambao wanafuatilia wakati huu kuelekea kwenye mchezo wenu.
Neno moja kwa mimi nachozungumzia tuwe na amani kwamba ushindi leo utapatikana. Yeah, kikubwa Yanga damu kama kawaida tunawakilisha ambao waliokuwa majumbani, sisi tunaenda kuwakilisha waliokuwa majumbani, Yanga damu original.
Okay.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana ndugu yangu.
Ni mashabiki hao wa klabu ya Young Africans wakichagiza chagiza na maneno, wakiamini kwamba matokeo kwao leo ni lazima kwa jinsi ambavyo wanakitazama kikosi chao. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea kuwa nasi ili tuendelee pia kukupa taarifa nyingi kweli kweli kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.